Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba ameweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa chuo cha UHASIBU Arusha tawi la Babati, ambapo amesema serikali inatambua umuhimu mkubwa wa uwekezaji na ukuaji wa elimu nchini. Akizungumza wakati wa uwekaji wa jiwe hilo, Waziri Daktari Nchemba amesema uwekezaji katika sekta ya elimu nchini unaofanywa na serikali si tu kwa ajili ya vijana wanaohitimu masomo ngazi mbalimbali kupata ajira, bali pia ni kununua fikra na kuleta mabadiliko katika jamii. Kwingineko, mkuu wa chuo hicho cha UHASIBU Arusha Daktari Eliamani Sedoyeka amesema chuo hicho kimepanga kutoa huduma ya malazi bure katika mabweni ya chuo hicho kwa wanafunzi mwaka wa kwanza wa chuo hicho cha UHASIBU kampasi ya Babati. Hii ni Global TV, mimi naitwa Hosea na hapa ni Babati Manyara.
Chuo cha UHASIBU kimekuwa kwa kasi na kuimarisha nafasi yake miongoni mwa taasisi za elimu ya juu zinazofanya vizuri. Hongereni sana. Hii ni kitu cha kujivunia. Kupitia mipango madhubuti ya upanuzi wa huduma za chuo, maono yenu imekuwa ni kuboresha na kujenga miundombinu mipya kwa lengo la kupanua na kusogeza huduma za elimu karibu na wananchi na kufungamanisha mahitaji ya miundombinu ya kufundishia na kujifunzia na ongezeko la wanafunzi wanaomaliza elimu ya sekondari pamoja na elimu ya msingi. Hili ni jambo jema sana. Mmefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kutekeleza jambo hili. Serikali inatambua mchango wa Chuo cha UHASIBU Arusha katika kuandaa wataalamu wenye ujuzi wa hali ya juu hususan katika sekta ya fedha, uhasibu na usimamizi wa biashara, benki, bima, uchumi, masuala ya kodi, tehama na maeneo mengine. Leo hii tunashuhudia hatua nyingine muhimu ya upanuzi wa huduma za chuo ikiwa ni hatua za utekelezaji wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita katika kukuza na kuboresha upatikanaji wa elimu bora kwa Watanzania wote. Hongereni sana kwa mafanikio yaliyopatikana.
Baada ya awamu hizo mbili tutakuwa kwenye nafasi kubwa sana, tutakuwa kati ya vyuo bora sana nchini, lakini patakuwa na awamu ya tatu ambayo itajikita kwenye ujenzi wa teaching factories, kwa maana ya viwanda vya kufundishia, ambao tunategemea kujenga viwanda 8 na mabweni ya wanafunzi kama hayo yaliyojengwa pale, ikiambatana na ujenzi wa viwanja vya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili la ghorofa 5 liko tayari kwa asilimia zaidi ya 95 na lina vyumba vya madarasa, kumbi za mihadhara, vyumba vya semina, maabara za kompyuta, maktaba kama alivyoeleza na kama ambavyo wataalamu wameelezea, ambapo kafeteria yetu ina uwezo wa kuweza kuchukua wanafunzi 1400 kwa mpigo. Haya majengo yote matatu yamegharimu takriban bilioni 10, ambapo jengo la taaluma litagharimu bilioni 5 na majengo mawili yale ya wanafunzi yatagharimu takriban bilioni 4 na lile la chakula litagharimu chini ya bilioni 1. Lakini kati ya hizi, naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri kukushukuru sana. Kwa niaba ya serikali imetupatia shilingi bilioni 4, 3 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo hapo na 1 kwa ajili ya kutuongezea kwenye mabweni ya wanafunzi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia nguvu kubwa ambayo serikali imetoa na msukumo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ametoa hususan katika elimu ya awali kwa maana ya msingi na primary, bodi ya uongozi wa chuo iliridhia ombi letu na wazo la kufanya wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaokuja kusoma kwenye madarasa haya na mabweni yale, wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza hawatolipa ada ya kulala. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wazazi na Watanzania wote na vijana wote ambao wameweza form 4 hususan na sasa wanafikiria mwezi wa 10 waende kwenye chuo gani. Basi karibuni sana Babati. Kwa wale wa mwaka wa kwanza wanaotoka nje ya Babati wataweza kulala bure na kuweza kusoma elimu yao vizuri kabisa bila shida katika mandhari nzuri kabisa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.